Tuko kwa hewa hapa dakika 32 sasa hivi mara baada tu ya saa 11 kamili za jioni bana. Kama inavyofika Ijumaa, kila inapofika Ijumaa bana, waga tunakuwa na makaraoke hapa, si ndio eh?
Mm.
Yeah.
Kabisa.
Sababu ni weekend, lakini huwa tunapiga story na wasanii, vitu kama hivyo.
Mm. Yeah.
Sometimes Zaki anasimama tu pale kwenye moja na mbili, alafu kila kitu kinakuwa kiko sawa. As we told you kwamba tutakuwa na mwimbaji wa gospel Teresia Bundala. So tuko naye sasa hivi hapa, tunapiga naye mastori kuhusiana na mziki wake na harakati nyingine ambazo anazifanya. Karibu sana, inawezekana ikawa ni mara ya pili sasa hivi kukaa kwa kwenye hesabu tangu ilikuwa Februari kama sikosei, kwenye makopakopa ile pale
Mm. Kwenye makopa kopa. Mm.
Muda mrefu kidogo.
ni muda. So leo tuko naye tena. Karibu sana kwenye hesabu za kutwa bana. Si hapa calculator iko on na kazi yetu ni kupiga hesabu tu.
Asante sana.
Mtu asiyemfahamu Teresia, Teresia ni nani bana?
Teresia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia Teresia ni mwalimu wa sekondari ya shule inaitwa Mloa Sekondari.
Mm.
Ah, okay. Da, muda mrefu unajua nilikuwa napitia leo IG yako, Instagram yako. Nimeona ni muda sana hujaachia ngoma yani.
Kazi hazijatoka, kazi bwana.
Kazi hazijatoka. Shida ni nini yani?
Mwaka jana niliachia albamu yangu ya Wakati wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo albamu unajua ina nyimbo nyingi, na nyimbo 10. Kwa hiyo niliona kwamba huu mwaka nifanye video yangu iende. Kwa hiyo ndo maana nikaa niko na push sana video yangu zaidi.
Okay.
Lakini tarehe 15 mwezi huu nitaachia wimbo mpya.
Ah, wow.
Nitafunga mwaka.
Tarehe 15 mwezi huu.
Ndio.
Ah, okay. Ni gospel amapiano ni nini, ni vitu gani?
Nakuja na ujio mpya kabisa. Yes, natamani iwe surprise.
Ah, okay, unatamani hiyo surprise.
Yes.
Da, na sisi tunatamani kama ingetambulishwa hesabu za kutwa hivi au?
Hey, tarehe 15.
Au tarehe 15.
Hey.
Au kalenda inasemaje buda? Tutatambulisha tu.
Ah.
Tutatambulisha. Yaani kwamba tuna msanii tarehe 15 au?
Aha, tutaangalia.
Ni kwamba tuna kitu kingine au inakuwaje?
Ratiba zipo.
Ratiba zimekaa tu pale yani.
Ndio maana kuna kile kidude kinaitwa edit.
Ah.
Kwa hiyo una punch kidogo.
Okay. Umesema ulikuwa umetoa album. Album yako ilikupa mafanikio gani na ilikuwa na ngoma ngapi, na mafanikio ambayo uliyapata ndio yale ambayo ulikuwa umeyatarajia kuweza kuyapata before hujatoa album?
Albamu yangu ina nyimbo 10, video 7 na audio ni 3.
Okay.
Mafanikio nimepata makubwa sana. Niseme kwamba ni makubwa kuliko hata yale nilikuwa nimetarajia, kwa sababu kwanza mimi katika uimbaji wangu naona mafanikio kubwa ni namna watu wanavyokupokea.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo watu wamenipokea kwa ukubwa sana, nimepata mialiko mingi sana. Mialiko mingine mpaka tu yani inakuwa ratiba imebana.
Mm.
Lakini nimepata mialiko mingi, watu wamesupport kazi zangu. YouTube ukiingia account yangu iko vizuri, imechangamka. Kwa hiyo mapokeo ni makubwa.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na nashukuru pia watu kwa kunisupport.
Okay. Ni ngoma gani ambayo watu wengi wametokea kuipokea kwenye hiyo album? Sababu umetuambia kuna ngoma 6 eh?
Na nyimbo 10.
Nyimbo 10 eh? Sasa katika hizo nyimbo 10 ni wimbo gani ambao unapendwa sana mtaani huko?
Yaani mtaani unapendwa sana wimbo Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu umepokelewa kwa viwango vikubwa na ndio jina la album.
Mm.
Okay.
Yes, kwa hiyo nadhani hata nyie hesabu za kutwa mara nyingi
Yeah.
Yeah.
mnaipiga ile.
Sema hata mimi binafsi ndio wimbo ambao naupenda sana kwenye list ya nyimbo zako.
Kwa hiyo Wakati wa Mungu imepokelewa vizuri sana, lakini pia saa yangu pia imepokelewa.
Okay.
Superwoman kwa wanawake pia inafanya vizuri.
Mm.
Ukikutana na watu umealikwa labda sehemu, watu wanakuambia tunaomba uimbe wimbo fulani, mwingine tena no, arudie wimbo fulani. Kwa hiyo watu wanakuwa kila mtu anataka anaotaka.
Okay.
So hiyo ni picha kwamba watu wamenipokea na wanapenda nyimbo zangu.
Ah, okay.
Ndio.
Hivi ile location ya video ya Wakati wa Mungu ilikuwa ni wapi ile?
Ile video Wakati wa Mungu ilikuwa ni Kyela, Matema Beach.
Ah, okay.
Ila ile nyingine ya Ni Wewe ilikuwa Mpanga Kipengele.
Ah, okay.
Ndio, ndio.
Mm. Piga kote, cheza na fursa.
Yeah. Cheza na fursa yani. Hatari.
Sawa, anasema anaitwa Ezekiel Chengula kutoka Ulanga. Nyimbo zako zinapatikanaje?
Nyimbo zangu unazipata YouTube, ukiingia tu ukiandika Teresia Bundala na kwenye platform mbalimbali anazipata.
Mm.
Ndio.
Okay.
Sawa sawa.
So platform zote ngoma za Teresia unaweza ukazipata na vitu kama hivyo pia.
Anazipata.
Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi kwa sasa hivi, ukiachana na tukianzia labda kwa Makambako, alafu tutaenda kwa Tanzania sasa uko mbele kidogo.
Kwa Makambako Wapo, sijui nimtaje nani, ila wapo dada zangu walionitangulia na waheshimu sana.
Okay.
Yupo dadangu Wema Sanga.
Yeah.
Yes, namheshimu sana. Yupo Valentina Mangula. Ni dada zangu ambao nimewakuta kwenye mziki hapa Makambako. Respect kwao. Kwa hiyo nikifanya nao nitajisikia vizuri.
Okay.
Ndio.
Na ukiachana na au umetaja kwa upande wa Makambako, ukiachana kwa Makambako, nje ya Makambako sasa.
Nje ya Makambako nimeshafanya na Anset Butati, ndio tupo tunajiandaa kutoa video ile ya saa yangu.
Okay.
Lakini pia nimeshafanya na Atosha Kisava, pia tuko kwenye, nadhani soon tutaachia video. Lakini pia natamani kufanya na Obby Alpha.
Okay.
Yeah. Kama nakuona hivi.
Itakuwa hatari.
Sawa, unajua sasa hivi kuna trending kubwa sana ya wasanii wa gospel kufanya hizi ngoma za live za kuabudu, za kusifu, zile zinaenda dakika 10, 15. Alafu pia wanazirekodi video zake, wanapost huko, zinaenda sana.
Ndio.
Hii hatujakaa studio tuangalie management inasemaje.
Nimekuambia this time tarehe 15 naachia kitu na kuja ujio mpya.
Kwa hiyo bado tukae humu kwamba
So kaa kwa
Kwa hiyo
hatuelewi nini.
kutulia.
inawezekana haya kando majibu yani au?
Yes, tarehe 15. Kaa kwa kutulia Yusto.
Okay, sawa. Lakini wewe unaonaje jinsi ambavyo zinaenda? Zinabariki ama ndo kuna namna unaweza ukapoteza sana?
Zinabariki sana. Na kwa sababu inategemea pia sehemu unakualikwa. Kuna sehemu nyingine wanapenda nyimbo za live. Inategemea kwamba ni wapi, lakini kuna sehemu nyingine hizi za ambazo tunatumia huu mfumo wa kawaida. Kwa hiyo inategemea ni wapi umealikwa na wapi uitumie hiyo nyimbo. Lakini zote tu zinabariki.
Teresia, kwenye kujipanga vizuri, labda mwakani pengine tukawa tunakuona una vifaa vyako unaimba live nini, tumo humo au utaendelea tu kuplay?
Uendelee kuniombea, lakini ninayo mawazo.
Okay.
Yes, natamani siku moja niwe na bendi ya Teresia Bundala. Na inawezekana, hivi vitu vinawezekana.
Okay.
Na wewe ulivyosema hapo umeniongezea
Okay.
Okay.
kitu, yes. So naenda nalo hili.
Okay.
Zamani ilikuwa inaonekana kama muziki wa gospel haulipi hivi. Na sasa hivi inaonekana kama gospel inalipa. Ndio maana tunakuona unang'aa tu hapo. Vipi, hebu tu prove hili hapa. Kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi anatamani kuwa kama Teresia, yani afanye gospel. Tuambie vipi gospel iko vipi kwenye upande wa maokoto na vitu kama hivyo pia.
Kwanza gospel inalipa sana kwa sababu kwanza kumtumikia Mungu, Mungu hajawahi kumwacha mtu ambaye anamtumikia.
Okay.
Yaani kumtumikia tu Mungu kwanza tayari imelipa. Kumtumikia tu Mungu ile kwa kuimba tayari imelipa. Kwa hiyo unapata uzima, afya, kama hivi yani unakuwa kumtumikia tu Mungu, niseme hichi kwangu mimi kwangu ndio kitu kikubwa sana ambacho naona inalipa. Lakini pia kama hivyo unalikwa sehemu mbalimbali, ukialikwa sehemu mbalimbali watu hawakuachi hivi hivi.
Ndio.
Ndio, unaenda unapata hata hela ya mafuta kwenye gari, unajaza mafuta yako.
Okay.
Unaweza kwenda. Then hivyo saa nyingine mimi imekuwa bahati nzuri, mimi natumika hata kwenye nyimbo za kiserikali.
Ndio.
Bahati nzuri ni mfanyakazi wa serikali, halmashauri pale wananitumia kwenye nyimbo mara za mwenge, mara siku za wanawake hivyo.
Okay.
Kwa hiyo iko vizuri.
Umegusia Mwenge, nimekumbuka. Nilipata nafasi ya kuisikiliza ngoma yako ya Mwenge.
Ndio.
Ile ilikutumia muda gani kuweza kuitengeneza? Ilikuwa kali sana, nilisikia.
Ile nyimbo nilitengeneza siku moja tu.
Okay.
Siku moja tu.
Hatari.
Tulitembea kimrisho mpoto.
Ile ilikuwa kimpoto mpoto ile.
Mimi nataka tufahamu kwenye swala moja la support. Unajua huku kwenye mziki wa Bongo Flava, hip hop mjini Makambako na Njombe kwa ujumla, wasanii wengi wanalia na unafiki wa wasanii kwamba bana watu support hatupeani. Sasa mimi nataka nifahamu huku kwenye gospel, wasanii wa mziki wa Injili mnapeana support vipi? Lakini pia kuna kipindi fulani niliona huko na ukaribu na B2K.
Ndio.
Kuna support alisema nakupa, pengine ile support bado ipo ama ukaribu wenu uko vipi kwa sasa hivi?
B2K ni mtu ambaye kweli ananipa support kubwa sana kwa sababu kwanza albamu yangu nyimbo kama 4 nilirekodia pale kwake na alinipa support kubwa sana, lakini pia yeye ni mzoefu kwenye mambo ya mziki.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa nikiachia nyimbo zangu, ananionyesha njia kwamba pita hapa, pita hapa. Kwa hiyo ananisupport sana. Lakini pia na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili na wengine wananisupport nikiachia nyimbo yangu, Unashangaa ndani ya labda saa moja au masaa mawili tayari nina 3K. Kwa hiyo tayari wanasupport kwamba Teresia ameachia nyimbo. Ukiangalia kwenye status ya kila mtu ameweka linki yangu, nina magrupu humo, unakuta wanasupport. Kwa kweli binafsi mimi wananisupport sana, lakini kikubwa kabisa nilivyofanya uzinduzi mwaka jana, nilipata picha kwamba watu wanamuonaje Teresia Bundala.
Okay.
Ndio.
Pale niliona picha kubwa sana, sikuamini nilichokiona mpaka nililia kwa kweli. Ilikuwa ni surprise
Mm.
Machozi ya furaha.
kwangu, yes. Yani nikasema kumbe watu ndo wananichukulia hivi. Iliongeza kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo watu wananisupport, lakini pia ni kwamba inanifundisha hata mimi kwamba mwenzako akitoa kitu support, yani tusiwe na ule ubinafsi. Kweli wasanii wengi, waimbaji wengi wana ule ubinafsi wa umimi, wa kuona kwamba mimi hata watu wananifuata, Teresia, napenda unavyoimba, nipite wapi, nipite wapi.
Mm. Ndio.
Waimbaji wa hapa wenyewe ni mashahidi wengi wamekuwa wakinifuata.
Okay.
Naonyesha hata juzi juzi hapa nimetoka kumdirect mtu kwamba pita hapa, pita hapa, anaomba connection labda na waimbaji wengine hivyo. Kwa hiyo hivyo yani nadhani kupeana support ni kitu kizuri, hii ni kazi ya Mungu. Kwa sababu huwezi kusema nifanye ubinafsi. Hata ukifanya ubinafsi, kama Mungu ameamua kumtoa mtu, atamtoa tu, hata sio kupitia wewe.
Yeah.
Huyo mtu atatoka tu. Kwa hiyo nadhani kuonyeshana njia ni vizuri, then mwisho wa siku yule mtu anajua kwamba wow, Teresia Bundala alishawahi kunipitisha hapa.
Okay.
Yes.
Yeah, okay.
Mara nyingi tunaona kwanza before kuna kitu hujajibu kutoka kwa Mabena kwamba ukaribu wenu na nani na B2K sasa hivi uko
Okay.
Aha, ameshauliza.
vipi yani?
Uko vizuri kwa sababu pia yeye ana studio. Kwa
Mhm.
Okay.
hiyo mara nyingi naenda pale studio, ananisupport nyimbo zangu nikiachia, anasambaza linki zangu, lakini pia yani ananisupport vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ukaribu wetu ni kwa ajili ya mambo ya muziki.
Okay.
Ndio.
Umewahi kupata skendo yoyote kupitia mziki ambao unaofanya?
Skendo ya
Yaani pengine ikakuharibia, yani unajua kuna zile ambazo huwa zinakuja kwa ajili ya kuweka kama kizingiti kwamba wewe usisogee mbele.
Yeah. Kwa sababu sasa hivi kwenye ngoma ya nani, ya Joel Lwaga anaitwa eh?
Mm.
Ehe, hii inaitwa Olodumare, yeah.
Olodumare, ah.
Kuna watu kama wanapita humo kuichafua ile ngoma kwa sababu ile ngoma sasa hivi inafanya vizuri.
Mm.
So wako wasanii wengine wanaibuka na wanaandika kwamba mwamba sijui ni 1 2 3 na nini. Siwezi kuzungumza kwa sababu mimi mwenyewe siamini kupitia huko. Je, wewe imewahi kukukuta hiyo kwamba kupitia mziki wako una skendo ukapata ambayo pengine labda ikataka kushusha hata ile status yako, kwa sababu nikikuangalia wewe ni female artist wa gospel ambao kwa nyanda za juu kusini na Makambako huko pale juu yani.
Hapana, sijawahi. Otherwise labda kama wanasema huko pembeni.
Okay.
Ila mimi haijawahi kunifikia. Na ikiwa haijakufikia, you don't care.
Okay. Okay.
Yeah.
Mm.
Sawa. Given Lukenda kutoka Chaloe anasema kuna baadhi ya wasanii wanaimba gospel ni kama vile wanaibia miondoko ya muziki wa kidunia. Je, wewe unazungumziaje hili? Unaona wapo sahihi au kwa upande wako wewe unaonaje?
Mziki wa kidunia ndo ukoje?
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yaani wanachanganya pale gospel amapiano nini, gospel singeli zipo.
Yaani gospel bongo flava. Mm.
Sijui nisemeje. Mimi naamini kwamba mziki mzuri, kwanza shetani tuseme kwamba yani mziki mzuri umetoka mbinguni, si ndio? Hata huyo shetani mwenyewe alikuwa ndo mpigaji mkuu wa vyombo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini tuone vile ule mziki mzuri ule tuone ndo wa kule? Mimi nadhani maneno yale ndo ambayo yanamfanya mtu ajue kwamba hili neno limetamkwaje. Kwa hiyo mziki ni mziki unavyokuwa pale, lakini wewe umeweka maneno gani? Labda ule ule wimbo ungekuwa mtu alitokea kule afu akaanzisha kwenye gospel, mtu angeona kwamba huu ni mziki wa gospel. Ila ukibadilishwa kule nyuma ndio mtu ataona kwamba kwa hiyo kwenye gospel napo panahitaji mziki mzuri huu ambao watu wanaona kama ni wa dunia. Je, wewe umeweka maneno gani?
Okay.
Okay.
Ndio maana kuna gospel mtu anapiga nyimbo ya mapiano na inakuwa ni gospel. Yeah, na watu wanaimba wanacheza.
Na hapo hapo kwenye namna ambavyo muziki mzuri ni muziki mzuri. Tumeshuhudia sasa hivi tukienda kwenye kumbi za starehe huko bwana. DJ anachanganya watu wanaruka nazo tu.
Yeah, siku hizi kuko huko tu.
Hii na yenyewe vipi wewe unaionaje? Inakuza, inadidimiza ama inaharibu? Kwa sababu pia tumeona kwamba kuna baadhi ya wasanii wa gospel wamekuwa wakiimba gospel kwa mujibu tu wa kufanya biashara na sio kiroho sana, au hii imekaaje?
Sasa hapo kwenye kutunga nyimbo, kila mtu ana namna anavyotunga. Mwingine yeye anatunga kutokana na mazingira, Mwingine anatunga kweli anasema anatunga kutokana na Roho Mtakatifu, mwingine anatunga. Kwa hiyo kuna ile nyimbo, kuna zile nyimbo, kwa bahati nzuri mimi najisemea upande wangu. Mimi nyimbo, kuna nyimbo naweza nikaipata kwa mazingira hivi nikikaa. Kwa mfano ule wimbo wa Wakati wa Mungu Ukifika ni wimbo ambao hata mtu Muislamu anausikiliza na anaupenda.
Ndio.
Lakini kuna wimbo ambao huu ambao nitauachia ni wimbo kabisa unaona huu wimbo huyu mtu kweli alikuwa yuko rohoni. Unaona? Kwa hiyo kuna nyimbo zile ambazo ni za kuabudu, unaona kabisa hii mtu alikuwa yuko ndani.
Roho.
Lakini kuna zile nyimbo ambazo mtu anaimba kutokana na mazingira, lakini inakuwa ina maneno yale ambayo unaona kabisa ni maneno ambayo ni mazuri. Ndio.
Okay. What?
Kwa hiyo ngoma likienda club fresh.
Sasa kama klabu wakipiga wimbo wangu wa gospel, si ndio kuna baadhi ya watu wataokoka? Mimi nadhani
Hiyo
Very true.
tatizo kama
Sio kwamba
nimeipenda hiyo.
si ndio
Very true.
wanachezea imani.
kuna baadhi ya watu wataokoka.
Sio kwamba wanachezea imani.
Mimi nadhani kwamba wimbo wangu hadi umefika kule, ina maana hata kuna watu hawajaokoka wanasema huyu dada yes.
Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo wanacheza, tumeona viuno ni
Kwa
Lakini si wanasema katika nyimbo za gospel kuna kitu cha kuponya roho, kwamba popote itakavyopigwa inawezekana hujui nani anaweza akaponywa kwenye roho yake.
wanashikilia.
Sasa yes, iko hivyo kwamba yeyote yule ambaye atausikiliza mziki, kwa sababu lengo ni kuponya roho za watu kupitia uimbaji. Sasa pia katika hilo hilo mimi nitaka nifahamu pengine ni changamoto gani ambayo mpaka sasa Teresia anasema hii changamoto ndo ambayo nishai kukutana nayo huko back in the days, ambayo inanifanya mpaka sasa hivi kila nikiikumbuka inanipa nguvu za kupambana. Pengine ilikuwa ni strong kweli kweli, lakini uliivuka mpaka tunakuona sasa hivi.
Changamoto ya kwenye mambo ya muziki?
Yes.
Sijui nisemeje hilo swali, lakini changamoto zipo. Uwezi, hamna kitu ambacho chochote kizuri ukanyoka tu bila kuwa na changamoto. Changamoto zipo. Kwa mfano mwanzoni unavyoanza, lazima yani kwa sababu mimi hichi kitu kiko moyoni kinapiga kelele.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes unakuwa unatamani pale inapoanza pale, unakuwa unatamani nifanye hivi kwa wakati, lakini unakuta saa nyingine labda kwenye uchumi haupo vizuri. Lakini sasa kwa saizi unakuta unavyozidi ndio maana nasema kumtumikia Mungu ni kuzuri. Mungu anakuinua. Kwa hiyo saizi imefika kipindi nikitaka kutoa wimbo natoa wakati wote naojisikia, lakini ninavyoanza haikuwa hivyo. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu.
Okay.
Kwamba pesa ilikuwa
Yes, kwa sababu nilikuwa ndo naanza. Then lakini kwa sasa kweli namshukuru Mungu, nikitaka kuingia studio muda wote nitaingia, nitafanya.
Okay.
Ndio.
Wewe unasikiliza mziki wa Bongo Flava?
Hapana.
Ha.
Kwa nini? Kwa watu ukikutana nao kwenye mazingira wewe unaziba masikio au
Ah ah. Oh, hata B2K usikilizi wimbo wake.
nyimbo zake?
Yaani kwamba nikiwa nimekaa tu hivi nyumbani sasa ndo nafungulia Bongo Flava nasema sasa nasikiliza.
Kuna wakati tu nakutoka sebuleni pale umetulia kwenye runinga pale zikaanza kupigwa, unahamisha station au unaacha?
Kuna hapana. Kwa mfano kama kwenye shughuli hizi za kwenye harusi, mimi naalikwa sehemu mbalimbali. Kwenye harusi wanakualika. Kwa mfano hata ile siku ya wanawake. Ile siku ya wanawake bwana, watu hawawezi kupiga nyimbo za gospel peke yake. Eti kwa sababu wajue huyu Teresia Bundala yupo hapa.
Okay.
Hapana, kuna nyimbo wanapiga zote pale, unaona? Na kuna nyimbo tu zipo sio za gospel, lakini zina maneno tu.
Okay.
Kwa mfano ule wimbo wangu wa Superwoman. Ule sio kwamba ni wimbo wa gospel, lakini ni wimbo wa kuhamasisha, kuelimisha jamii, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo zikipigwa sio kwamba ni za gospel, lakini zinafundisha, zile nasikiliza.
Okay. Sawa, sasa
Na hapa tukipiga ololofe unainuka unacheza.
hapa hatuwezi kuondoka, ni hatuwezi kuondoka hivi hatujaisikia kapela ya Wakati wa Mungu.
Olo.
Mimi nimetoa na beat kabisa.
Ah.
Alafu by the way leo waga tunafanya vitu karaoke nini. Sasa leo tukusikie wewe mwenyewe live, yani vyombo viko chini kabisa hapa yani.
Sawa.
Inapigwa live.
Inapigwa live. Tuko na Teresia Bundala bana. Mrs. Bundala mwenyewe yuko hapa. Na anapiga live sasa hivi. So kama una swali lolote lile la kumuuliza tu SMS namba ni 074960.